Zangu ndugu wa Tanzania, leo ningependa niwaletee analysis ambayo itawashangaza kidogo. Mojawapo ya mambo ambayo ninayapendelea sana mimi ni forensic science. Kutumia mazingira, kutumia objects na vitu mbalimbali katika kudetermine ni kitu gani kinachoendelea au ni kitu gani kimetokea. Na vile vile hii forensic science inatumika pia katika kubaini makosa ya jinai, kubaini wahalifu kwa kuangalia vitu ambavyo wameviacha nyuma, kwa kuangalia, kwa kujifunza tu baadhi ya characteristics mbalimbali za mtu ambaye anaweza kawa ameshukiwa, tabia zake, signature za uhalifu, maana kila uhalifu unatofautiana. Na si tu katika uhalifu, hata katika matendo mengine unaweza ukafanya analysis na ukajua kinachoendelea ni nini. Nimeona video moja au mbili za mkutano wa John Pombe Magufuli akiwa anahutubia wananchi katika uwanja, walio wengi wakiwa karibu na jukwaa, sio karibu sana, lakini wakiwa wamezungushiwa fence kubwa na wakiwa wamekalishwa chini. Nikawa nimeiangalia video hii ile tena na tena, nikaiangalia ile video tena na tena ili kuweza kujua ni nini hasa kilichowafanya waweke watu ndani ya uzio na kuwakalisha chini. Baadaye nikalinganisha na video nyingine ambayo nitaiweka hapa pia, inayoonyesha mara tu baada ya mbwembwe za wasanii ambao wanapelekwa kwenye mikutano wa Magufuli na kulipwa, wanapokuwa wamemaliza show zao na concert zao, wananchi wanaanza kuondoka. Kwa hiyo ili Magufuli aonyeshe kwamba anao watu wengi kwenye mikutano na anakubalika, wanawazuia watu ndani ya uzio bila kujua, bila watu hao kususpect kujua kinachoendelea ni nini. Wanawakalisha chini karibu karibu na wanakuwa ndani ya uzio walio wengi, walio wajanja wanabaki nje ya uzio. Kumbe kisa ni baada ya wasanii kumaliza na Rais Magufuli kukaribishwa kuhutubia, inakuwa ni vigumu sana kwa aliyekaa ndani ya uzio tena amekalishwa chini kuinuka na kutaka kuondoka. Kwa maana nyingine wanawashikilia, hold hostage ili wamsikilize Magufuli. Hii ni hila ya ajabu, huu ni uhuni wa ajabu, huu ni udhalilishaji wa ajabu na ushenzi wa ajabu. Nilikuwa sijaweza kufuatilia kwa makini mpaka hapo nilipoona video hizo, kujua jinsi ambavyo John Pombe Magufuli hakubaliki. Na ndio maana imeset panic ya kutuma hawa watu, aidha kwa kutuma moja kwa moja au fanatism yao au sycophancy, ile ushabiki wa kipumbavu walionao akina Nyahoza, akina Mahera, akina Sirro, kuanza kutisha na kuvuruga kampeni za Lissu. Hiki ndicho kisa hasa. Nisizungumze mengi, lakini nakuwekea stika za watu wakiwa ndani ya uzio na vile vile accompanying video ya kuonyesha jinsi ambavyo watu huwa wanaondoka mara tu baada ya wasanii. Na mahali fulani Magufuli akasikika akiwaambia watu kwamba baada ya yeye kumaliza kuongea kutakuwa na miziki mingine mizuri sana, lakini hata hivyo waliondoka, hawakujali. Sasa linganisha na Lissu ambaye watu wanakwenda kumsikiliza, hawajali mvua, hawajali giza, hawajali njaa, hawajali risasi, hawajali mabomu, wanakesha na kumsubiri kumsikiliza Lissu. Kunakuwa hakuna wasanii, hakuna matamasha, hakuna shinikizo, hakuna usafiri, wanakuja kwa miguu yao wenyewe. Ndipo utajua kukubalika kwa Tundu Lissu kunako wafanya hawa waanze vurugu za kutaka kumtendea isivyo haki.
Lakini haya hayatafanikiwa. Wanashindana na wananchi, hawashindani na Lissu. Sirro anapambana na wananchi. Sirro anapambana na Mungu. Nyahoza unapambana na Mungu. Mahera unapambana na Mungu. Unapambana na wananchi, na kamwe hautashinda. Na kamwe hautashinda.
Niwashukuru sana wasanii wetu kwa nyimbo nzuri zinafurahisha kweli, na nataka niwahakikishie Wazanzibari, baada ya hotuba yangu tutaendelea kucheza na mimi leo ninacheza.
Frenki, unaona hao watu wanaondoka, mzee anawahutubia wasanii wamemaliza kushuka, Diamond amemaliza kushuka. Hao watu unaona wote wanaondoka Frank. Hao watu wote wanaondoka Frank. Unaona ule uwanja ulivyokuwa mweupe kule? Sikiliza sauti ya mzee huko anaongea. Sikiliza sauti ya mzee huko anaongea. Yaani hao watu hawasikilizi hotuba, hawasikilizi chochote. Yaani ni ujinga mkubwa sana. Angalia ule uwanja kule Frank. Yaani angalia huo uwanja ndugu zangu wana CCM, angalia huo uwanja. Nimeona kwa macho yangu sasa hii impact ya kutumia Fiesta